Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin alayhi afdalus salati wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadyi hadyu nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea leo na darsa yetu ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi ad-Din kilichoandikwa na al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Katika darsa ya kitabu hichi, darsa iliyopita tulisoma mukaddima na maelezo na hikma na faida ya zaka, tukataja na baadhi ya shurut, na leo biidhnillahi alkarim tuzirejee hizi shurut zinazowajibisha ibada ya zaka halafu tukimaliza tuendelee katika kitabu biidhnillahi alkarim. Shurutu kwanza, hukmu zakati wajibatun fil mal, hukmu ya zaka katika Uislamu ni wajibu kwenye mali ambayo imefikia viwango wa kutolewa zaka, hiyo ndiyo hukumu yake. Lakini jambo la pili, shurutu wujubiha khamsa, sharti zenye kuwajibisha ibada ya zaka ziko tano. Katika darsa iliyotangulia tulitaja nne, lakini baadhi ya maulama wakaona kuna sharti moja inaongezeka baada ya zile nne, kuna nyingine inaongezeka ya tano. Ashartu alawwal, sharti ya mwanzo, an yakuna almaliku musliman, yule mwenye kumiliki yale mafungu ya zaka, ile mali ambayo inapaswa kutolewa zaka, awe ni Muislamu. Fala tajibu ala alkuffari, ibada ya zaka haiwajibiki kwa makafiri. Wadhalika lianna alkuffara la yutahharuna bihadhihi zakah, na inakuwa hivyo kwa sababu makufar hawatohariki, hawasafiki kwa hii zaka. Wala yunma maluhum, na wala mali yao haikuzwi kupitia zaka. Fazakatu khasatan bilmuslimin liannaha ibada, Kwa hiyo zaka ni special kwa ajili ya Waislamu kwa sababu ni ibada. Hiyo ni sharti ya mwanzo. Ashartu thani, sharti ya pili katika shuruti ambazo zikikamilika ibada ya zaka imekuwa wajibu kwa mtu huyo, an yakuna hurran, mtu ambaye anatoa zaka, anapaswa kutoa zaka ni mtu ambaye ni muungwana, si mtumwa, hajamilikiwa na mtu, yuko huru. Hii ni sharti. Fala tajibu ala alabdi, haiwajibiki kwa mtumwa, kwa mtwana. Wadhalika lianna alabda la yamliku, na Uislamu umeweka sheria hii kwa sababu mtumwa hamiliki kitu. Bal huwa wama fi yadaihi lisayidihi, bali yeye mtumwa na alichonacho ni cha bwana wake. Yeye kamilikiwa na alichonacho ni milki ya yule aliyemmiliki. Hii ni sharti ya pili. Wa shartu thalithu, na sharti ya tatu, milku nisabi, ni kumiliki yale mafungu ya zaka, ile mali ambayo imefikia kiwango cha kutolewa zaka, akimiliki mtu. Anasema faman kana maluhu aqalla min an-nisabi fala zakata alayhi, basi yule ambaye mali yake ni chache, iko chini ya vile viwango ya kile kiwango cha kutolewa zaka, basi fala zakata alaihi, huyu hana zaka juu yake. Wama dhaka illa lianna Allah ta'ala innama faradaha ala al-aghniya, na haikuwa hivyo isipokuwa kwa sababu Allah ameifaradhisha kwa matajiri. Walladhi milkuhu duna nisabi, na yule ambaye kile alichokimiliki kiko chini ya mafungu ya kutolewa zaka, la yusamma ghaniyan, huyu haitwi tajiri. Huwa ahlun li an yu'ta, bali huyu ni fakiri au ni maskini ambaye anatakiwa apewe yeye zaka. Fa fi hadithi Muadh lamma ba'athahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Yamani, katika hadithi ya Muadh ibn Jabal alipotumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuelekea katika nchi ya Yaman, waqala, Mtume akamwambia, wa akhbirhum, utakapofika wape habari hao anna Allah aftarada alaihim sadaqatan, hakika ya Allah amefaradhisha juu yao zaka. Sadaqatan bimaana az-zaka tukhadhu min aghniyaihim, zaka inachukuliwa kwa matajiri wao, wale matajiri ndio inaenda kuchukuliwa zaka kwao. Waturaddu ala fuqaraihim, na inarejeshwa hiyo zaka kwa mafukara wao. Hadithi hii tuliitaja, muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 1395, na amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 19. Alladhi la yamliku illa aqalla min an-nisabi la yusamma ghaniyan, basi yule ambaye hamiliki isipokuwa kipato ambacho kiko chini ya kiwango cha kutolewa zaka haitwi tajiri huyu, haambiwi atoe zaka. Hiyo ni sharti ya tatu. Wa shartu rabi'u, na sharti ya nne, madiyul hauli, kile kinachostahiki kutolewa zaka ni lazima kipitiwe na mwaka mzima. Unacho mikononi mwako upite mwaka mzima, sawa eh? Upo nacho umekimiliki, upite mwaka mzima. La zakata fi malin hatta yahula alayhi alhaul, hakuna zaka katika mali yoyote isipokuwa ifanye nini? Naam, isipokuwa ipitikiwe au ipitiwe na mwaka mmoja. Umefahamiana eh? Tayib. Haya. Kwa hivyo kiwango ambacho kiko chini ya hapo hicho hakitolewi zaka. Tayib. Ni lazima mali ipitiwe na mwaka mmoja. Ukishakamilika mwaka, basi mali hiyo ndiyo inatolewa zaka.
Lakini shekhe anasema hapa katika sherhe ya Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Din, sawa eh? Kilichoandikwa na Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Jibrin, anasema wala budda aidan min shartin khamisin, ni lazima ipatikane sharti ya tano, wa huwa istiqraru almilki, na sharti ya tano ni kuhakikika ule umiliki wa mali, yani kutulizana mali ikawa iko kwenye milki ya mtu, yuko nayo mwenyewe, ana uwezo wa kuitumia anavyotaka, ana uwezo wa kununua anachotaka, iko ndani ya mamlaka yake. Yale mamlaka yawe yametulizana kwenye mikono yake katika ile mali aliyonayo. Idha malaka nisaba, atakapomiliki mtu mafungu yale ya zaka, viwango vile vya mali ambavyo vinastahiki kutolewa zaka, fala budda an yakuna almilku mustaqirran, ni lazima kumiliki kule kuwe kuna utulivu, kumestakim, ule umiliki umo ndani ya mamlaka yake, kile kitu anakimiliki yuko nacho yeye mwenyewe, hakiko kwa mtu mwingine, wala yeye hana kizuizi cha kukitumia kitu kile, kwa sababu yuko nacho, kimo ndani ya mamlaka yake. Fa idha kana almilku ghairu mustaqirrin, itakapokuwa kile chenye kumilikiwa sawa, hakijatulizana vizuri, fala zakata fihi. Yani mathalan mtu inawezekana kitu anacho lakini hakimo ndani ya mamlaka yake moja kwa moja, sawa. Wakati huu ambao hakijawemo ndani ya mamlaka moja kwa moja, basi hakuna zaka wakati huo. Wa idha qulta ma surat alistiqrar, na kama utauliza wewe, hivi kutulizana mali ikawa imo ndani ya mamlaka ya mtu sura yake ikoje? Yattadihu dhalika bidhikri mithalin au mithalain, hili ni jambo linakaa wazi kwa kutaja mfano mmoja au miwili. Almithalu alawwal, mfano wa mwanzo, mali ambayo haijawa katika mamlaka 100%, hii haiitwi malun mustaqirrun. Hii inaitwa ni mali hata kama imefikia kiwango cha kutolewa zaka, lakini wewe huwezi kuitolea zaka. Mali gani? Sadaqul mar'ati qabla ad-dukhuli ghaira mustaqir, mahari ya mwanamke kabla hujamuingilia hawezi kutoa zaka, kwa sababu bado haijawa halali yake yote kwa 100%. Umeposa mwanamke, umemchumbia mwanamke, ukakubalika, ukadaiwa mahari, ukatoa mahari, ukaoa. Lakini wakati umeoa wewe, mathalan wale ambao wana tabia sasa hivi, mtu anaoa leo mke, sawa, anaoa leo mke alafu anakuja kumchukua baada ya miezi 3, miezi 6. Hata mimi nimeshawahi kufungisha ndoa ya sampuli hiyo. Kuna kijana alikuwa yuko masomoni yeye mmoja. Sasa kutokana na ile kesho kesho kesho, wazee wake yeye na wazee wa yule mwanamke wakamwambia hapana, ili jambo limetia wasiwasi, kwa hiyo njoo tuondoe wasiwasi, alafu kaendelee na masomo. Sawa eh? Mwanamke uko kwao hata kupambwa hakupambwa, kwa mujibu wa maelezo yalivyokuja pale. Kwa hiyo nimekwenda nimemuozesha mimi, nilipomuozesha tukaondoka wote, yaani ni hapa Bububu hapa, Sijui hizi pande za kupandisha juu, sikufahamu kunaitwaje jina lake kule, lakini ni sehemu zile pale. Sasa yule bwana yeye akasema kwamba shekhe, bwana mimi nasoma, yani hapa mimi nimekuja, mimi sitaki, wazee wamenilazimisha mimi, wazee wangu na wazee wa mwanamke wamekaa kitako, wakasema lazima nioe. Sawa eh? Lazima nifanye nini? Nioe. Kwa hiyo naoa, lakini siingii nyumbani, mshanielewa watu wazima, sawa eh? Kaoa. Baada ya kuoa pale yakakamilika yale masala ya kumtambua mke wake, kutambulishwa na baadhi ya familia pale, alafu tukaondoka zetu, mke akabakia nyumbani pale. Baada ya miezi mitatu ndio akaja kuchukua mke wake sasa, na ile shughuli ile ya mambo anayoyapenda vijana ndio akafanyika, sawa eh? Baada ya miezi mingapi? Mitatu. Sasa kuna wengine wanapatwa na mitihani zaidi ya hapo. Mtu ameshatoa mahari, anapeleka mtu anamuolea, alafu yeye yuko mbali, anatokezewa na mtihani kule, anaukata mwaka mzima. Tumeelewana? Mfano wake ndio kama hii inakuja hivi. Tumeelewana eh? Au mtu ndio kama hivyo kaoa, eti anakuja kuchukua jioni au anakuja kuchukua baada ya miezi mitatu au vyovyote vile, lakini kuna ile taakhir, kuchelewesha jambo. Sasa unakuta inatokezea dharura, mtu anaondoka, sawa eh? Unakatika mwaka mzima, bibie mahari yuko nayo yale, hawezi kutoa zaka kwenye mahari yale, hata kama akapewa dhahabu zinazofika vipi au kapewa pesa kiasi gani, hawezi athubutu kutoa zaka. Ni mali yake ile pale, lakini bado haijakuwa kwenye mamlaka yake 100%. Pale kuna vidhibiti vya sheria ni lazima vikamilike, ndio haya mahari yatakuwa ni halali ya mwanamke afanye anavyotaka yeye mwenyewe, yani atumie anavyotaka yeye. Kama kuna haki ya sheria ya kisheria ndio itamuwajibikia hapo, ni lazima akae na mume wake. Tayib. Kwa hiyo sharti ya tano ni mali ambayo imeingia katika mamlaka ya mtu kwa 100% na ana mamlaka nayo ya kuisarifu anavyotaka. Mfano mmoja, sadaqul mar'ati qabla ad-dukhul, ni mahari ya mwanamke kabla hajaingiliwa. Haya hayaambiwi mahari haya kwamba ni mali yake aliyomiliki 100%, ni malul mustaqir, la, inapaswa kutolewa zaka? Hapana, hata kama itakaa miaka 10, mali hii haiwezi kutolewa zaka. Li'annahu yumkinu an yasquta bilkhul'i, kwa sababu inawezekana yakaanguka haya mahari yakaondoka kwa kujivua mwanamke. Tumefahamiana eh? Wa yumkinu an yasquta nisfahu bitalaq, na inawezekana yakapungua nusu yake kwa talaka. Mwanamke umemtolea mahari, umeshamkabidhi, alafu ukamwacha, hujamuingilia, mahari unachukua nusu na yeye anabakia nayo nusu. Mfano, umekwenda wewe kuposa mke, umedaiwa mahari milioni 4, sawa eh? Umedaiwa mahari milioni 4, lakini kabla ya kufika kule nyumbani kumeshoa, hujaingia nyumbani, ukamwacha mke liaridhin, pengine kuna jambo lolote ile likatokea hapo, ukamwacha mke, basi husemi nipeni mahari yangu, la pale unapewa nusu na mwanamke naye anabakia na nusu, sawa eh? Kwa hivyo yale mahari kama ni milioni 4, sawa eh? Yatakuwa yameshatoka nusu yake, imebakia milioni 2. Milioni 2 sasa kama imekamilisha ule muda, sawa eh? Hapo sasa itafanya nini? Itatolewa zaka.
Hii milioni 2 mwanamke itakuwa ndio malun mustaqirrun indaha. Sawa eh? Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya anavyotaka. Fa idha dakhala biha zawju istaqarra almilku wa malakathu kulluhu, mume atakapomuingilia mke wake ule ufalme ule umiliki unatulizana na anaimiliki yote ile mali ya mahari aliyopewa. Faqabla dukhuli laysa bimustaqirrin, kabla ya kuingiliwa mwanamke ile mali siyo mustaqir, bal huwa urdatun lisuqut, bali ile inaweza ikaanguka muda wowote. Sawa eh? Kwa hiyo hapa hii mali haiwezi kutolewa zaka. Sharti ya tano, sawa eh? Ni lazima mali iwe katika mamlaka ya mtu 100% na ana uwezo wa kuitumia. Walmithalu thani, mfano wa pili, thamanul mukatab. Sawa eh? Thamani ya mtumwa aliyeandikiana na bwana wake. Walmukatabu wa huwa alabdu alladhi yashtari nafsahu min sayyidihi bimalin fi dhimma. Mukatab ni mtu ambaye anainunua nafsi yake, anajinunua mwenyewe kutoka kwa bwana wake kwa mali maalumu ambayo iko katika dhimma. Ni lazima atoe mali hiyo kwa makubaliano, ndiyo awe huru. Yaktasibu hatta yu'tiyahu hadha thamanu, atafanya kazi mpaka ampe hii thamani iliyokamilika. Fa idha qala ana ashtari nafsi bi 20,000 hadhihi al-20 ma tuzakka au ma tuzakki. Sawa eh? Akisema mimi nainunua nafsi yangu, najinunua mimi kwa mfano kwa 20,000, mfano pesa au kitu chochote kile, akataja thamani kama hiyo hapo, mfano kwa dinari 20,000 au kwa shilingi 20,000, sawa eh? Au 200,000 au milioni 2. Yani hapa pametajwa tu mfano eh? Kwa hiyo atakaposema mtumwa najinunua mimi kwa kima fulani cha pesa, hichi kima hichi hakiwezi kutolewa zaka, liannaha ghairu mustaqirra, kwa sababu ghaira mustaqirra, hakijatulizana, hakijawa kwenye mamlaka yake 100%. Yumkinu an yujaza alabdu, inawezekana akashindwa huyu mtumwa, fayaudu raqiqan, akarudi kwenye utumwa, akawa ni mtumwa bado. Hadha mithalun liistiqrari an-nisab, hii ni mifano au huu ni mfano katika kuonesha kutulizana yale mafungu ya zaka kuwa kwenye mamlaka ya mtu 100%. Mfano mwingine nani anaweza akatutajia? Haya, mfano mwingine, mtu amekubaliana na mtu anataka kununua nyumba au gari, sawa. Nitakutajieni mifano tena miwili. Mfano wa kwanza, mtu pengine anataka kununua nyumba au gari, lakini kwa mkopo. Tumeelewana? Ha? La, sio kwa mkopo, yani kwa ahadi. E bwana, nyumba hii mimi nauza milioni 50, sawa, naomba unipe muda, inshallah nitakupa mimi milioni 50. Hii milioni 50 hii haitolewi zaka. Tumeelewana? Hii milioni 50 ya kununulia nyumba haitolewi zaka, haiwajibikiwi na zaka. Itakapokuwa yule ambaye anataka kununua hii nyumba, hiyo pesa hayuko nayo, hako nayo, haimo mikononi mwake, bali anaitafuta sasa. Kwa inawezekana akaipata, akishaipata akanunua nyumba, na inawezekana ikamshinda.
Kwa hiyo nyumba ikabakia kwenye mamlaka ya nani? Mfano mwingine wa nne katika hii mifano miwili tuliotaja na huu uliotaja sasa hivi watatu, mfano mwingine wa nne, mtu amefungwa jela, waliyadhu billah. Baada ya kufungwa jela, mtu akaambiwa tunahitaji milioni 15 tukutoe, sawa, na tunakupa kifungo cha nje, nenda kazitafute, au hatukutoi nje, waambie wazee wako wazitafute. Pengine una vitu vyako huku nje vikaanza kuuzwa kidogo kidogo, sawa, zikafika mpaka milioni 10. Umefahamiana eh? Kwa muda huu wote huu ambao wewe uko ndani au uko kwenye kile kizuizi, hii pesa haitolewi zaka. Au hii pesa ikakamilika milioni 15, lakini wazee wakasema hapana, wewe adabu huna, onja kwanza japo miaka 6 huko jela, sawa eh? Kwa hivyo hii ni mali yako, lakini haitapaswa kutolewa zaka kwa sampuli hii. Tumeelewana eh? Lakini tukirudi pale ni kwamba wewe umeambiwa lete milioni 15 utoke jela, umepata milioni 13, uambiwe kwamba hizi zitolewe zaka. Tumefahamiana eh? Kwa sababu umeshindwa kufanya nini? Kufikia kile kiwango. Na mifano mingine utashabihisha na hapo. Tayib. Kwa hiyo hiyo ni mifano katika kufanyaje, katika kutaja sharti ya tano ambayo ni lazima ile mali iwe katika mamlaka hasa ya mtu. Lakini jambo jingine ndugu zangu, haya masala ya zaka haya, kwanza katika kitabu tulisoma ibada ya sala, tumeanza kitabu nani, masala ya tahara, huku tumekuja tukataja as-sala mpaka tukamalizia salatu aljanaiz. Shekhe anasema qismu al-ibadati yashtamilu ala as-salati waz-zakati was-sawmi wal-hajji wa alhaqa bihi ba'dhum al-jihad. Mgawanyo wa ibada yashtamilu ala salati wazakati, unakusanya sala na zaka, wasaumi walhaji, na funga na hija. Wa alhaqa bihi ba'dhum aljihad, baadhi ya maulama wakaweka katika mafungu ya ibadati hapa kwa maana jihadi ipo katika masala haya ya karibu yaliyotajwa hapa. Wa ahamuhu as-salah, na iliyo mbele zaidi ni ibada ya sala, thumma zaka, halafu ni ibada ya zaka, liannaha qarinatuha, kwa sababu ibada ya zaka ni karina, ni mwenza sawa wa ibada ya sala. Fi kitabillahi ta'ala, katika kitabu cha Allah mtukufu. Falidhalika sara alfuqahau ala hadha tartibi fabada'u bisalati liahamiyatiha, hivyo basi maulama wakaanza wakaja kwenye utaratibu huu na wakaanza swala kwa umuhimu wake, waliannaha tataallaqu bilabdani, na kwa sababu ibada ya sala ina mafungamano na kiwiliwili na viwiliwili. Wa atba'uha bizakati, baada ya kumalizika ibada ya sala na sampuli zake wakafuatishia ibada ya zaka, liannaha haqqul mali, kwa sababu zaka ni haki ya nini? Ni haki ya mali. Intahaina min as-salati wa ma yataallaqu biha, tumemaliza kusali na yale yenye mafungamano na ibada ya sala. Nabda'u fi kitabi az-zaka, kwa hivyo tuanze katika kitabu az-zaka. Katika masala ya zaka, ndugu zangu, kuna mambo ya msingi sana na kuna mambo muhimu. Tumefahamiana eh? Masala ya zaka kuna mambo muhimu sana na masala ya msingi sana. Katika masala haya Kuna vitu kadhaa tunahitajika kuvizingatia, sawa eh? Masala ya zaka, matajiri wengi leo wameghaflika na ibada hii, lakini pia na watu mitaani wengi kabisa wameachana kabisa na masala haya, hawayajui hata kidogo. Yani mtu kuhusiana na masala ya zaka haelewi chochote. Sasa ibada ya zaka, ndugu zangu, ni ibada muhimu sana na imesisitizwa na kugogotezwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Suratu Tauba aya nambari 60, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Sawa eh? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza watu maalumu ambao wanastahiki kutolewa zaka, na hichi ni kifungu biidhnillahi tutakiweka mbele tutakapokifika kukijadili na kukifafanua vizuri. Sawa eh? Lakini haya masala ukija ukirudi nyuma utakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshaeleza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameshaeleza vile vile katika kitabu Tamamul Minnati fi Fiqh al-Kitabi wa Sahihi Sunna. Ashaikh anasema juzuu ya pili kurasa nambari 216, ukurasa wa 215, anasema ahkamu zakah, ameweka mlango unaozungumzia hukumu za zaka, akatoa taarif, sawa ya zaka kama tulivyotaja, alafu akaweka dalili, dalilu fardhiyatiha, sawa, dalili ya kuwa ibada ya zaka ni faradhi. Thabatat faridatu zakah bilkitabi wassunnati walijma, imethibiti ufaradhi na ulazima wa ibada ya zaka kwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na makubaliano ya maulama. Wa amma alkitabu fa qawluhu ta'ala khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ni pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao zaka, tutahhiruhum, wataharishe, wa tuzakkihim biha, na watakase kwa hiyo zaka. Lakini Suratu Tauba aya nambari 103, amma as-sunnatu, ama katika upande wa hadithi za Mtume zimekuja hadithi nyingi sana. Fal ahadithu fi dhalika kathiratun minha an ibn Umara radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama buniya alislamu ala khamsin, Islamu umejengewa juu ya mambo matano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi ramadana wa hajji albaiti liman istata'a ilayhi sabila. Sawa, katika mambo ambayo yamejengewa Uislamu ni ibada ya zaka. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama limuadhin hina arsalahu ila al-Yaman, tumeshataja huku, fa innahum ata'u lidhalik fa akhbirhum anna Allah aftarada alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim. Sawa eh? Amma al-ijma', ama katika upande wa ijma'i makubaliano ya maulama, qala Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala anasema wa ajma'a al-muslimuna, na wamekusanya kauli ya pamoja Waislamu maulama, fi jamii al-a'sari ala wujubiha, katika zama zote juu ya uwajibu wa ibada ya sala. Wattafaqa as-sahabatu radiyallahu anhum ala qitali mani'iha, na wamekubaliana masahaba wote juu ya kumpiga vita yule mwenye kuzuia kutoa zaka. Angalia Al-Mughni juzuu ya pili ukurasa nambari 574 Tatu. Haya ni masala ya zaka ndugu zangu kwa ufupi, lakini mata furidat ibada ya sala ibada ya zaka ilifaradhishwa lini? Ikhtulifa fi waqti fardiyatiha, wa maulama wametofautiana katika kutaja wakati wa kufaradhishwa ibada ya sala, ya zaka. Hal kana qabla alhijrati am ba'daha? Je, zaka ilifaradhishwa kabla ya hijra au baada ya hijra? Wal aktharuna ala annaha ba'da alhijra, maulama wengi wamekwenda na kusema ibada ya zaka ilifaradhishwa baada ya hijra, tumekufanya hijra kutoka Maka kwenda Madina. Qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala inna dhalika kana fi sanati athaniyati min alhijra, hili lilifanyika katika mwaka wa pili hijiria. Waqala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Ibn Uthaymeen yeye anasema hivi, waqala ba'dhum, baadhi ya maulama wamesema, wa huwa asahhu al-aqwali, na hii ndiyo kauli katika zile kauli sahihi, katika zile kauli za maulama hii ndiyo kauli sahihi zaidi. Inna fardaha fi Makkata, kufaradhishwa ibada ya zaka ilifaradhishwa Makka. Wa amma taqdiru ansabiha, ama kukadiria sawa yale mafungu yake, wa taqdiru al-amwal az-zakawiyya, na kukadiria zile mali za kutolewa zaka, wa tibyanu ahliha, na kuwabainisha watu gani wanatakiwa kutoa zaka na watu gani wapewe zaka. Fahadha fil madinati, hili jambo lilifanyika Madina. Ameeleza Sheikh Ibn Uthaymeen katika kitabu chake Sharh al-Mumti' juzuu ya 6 kurasa nambari 15. Lakini pia ukiangalia Ibn Kathir, tafsiri ya Ibn Kathir juzuu ya 3 kurasa nambari 238, alipokuwa anatafsiri neno la Allah walladhina hum lizakati fa'ilun, sawa alipokuwa anaitafsiri aya hii katika Suratul Mu'minun, kuna maelezo haya yametajwa kwa urefu. Yamekuja mahimizo, sawa yamekuja nini? Mahimizo haya. Katika mahimizo mimi nitataja hadithi ya Abdullah ibn Muawiyah al-Ghadiri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama thalathun man fa'alahunna faqad ta'ama ta'ma al-iman, mambo matatu atakayeyafanya huyu ameonja ladha ya imani. Sawa huyu amekunywa, amekula imani na ule utamu wa imani. Man abada Allah wahdahu, mwenye kumwabudu Allah peke yake, wa annahu la ilaha illa Allah, na kwamba hakika mambo yalivyo hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa yeye Allah. Wa a'ta zakata malihi tibatan biha nafsahu, na akatoa zaka ya mali yake hali ya kuwa moyo wake umekunjuka. Huu ni ujumbe kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ukunjufu katika kipato. Wanatoa zaka wengine, lakini unakuta mtu anatoa zaka alifo wakati moyo wake unachukia. Hapana ndugu zangu, ukitoa moyo unatakiwa uwe ni kwa tibi ya nafsi yako. Jambo la pili, wa ata zakata malihi tibatan biha nafsahu, na mwenye kutoa zaka ya mali yake hali ya kuwa moyo wake unafurahia jambo hilo. Sawa rafidatan alayhi kullu amin wa lam yu'ti alharmata wala darana wala almarida wala sharta allaima walakin min wasati amwalikum, hatoi mali iliyoharibika yeye. Sawa hatoi mali iliyoharibika. Rafida, yani kitu maalum yeye hichi ndo anatoa hichi. La, rafida maana yake muayyana. Wa aslu rafdi al-i'ana, sawa Wadarana aljarba wa sharta Radhalatul mal, hatoi mali ile iliyoharibika, kitu kilichokuwa hakina thamani, mnyama aliyekonda aliyekonga sana, la, hafanyi hivyo, lakini anatekeleza mali kwa ukunjufu wa nafsi yake, anatoa kile kilichokuwa kiko kati na kati, sawa eh? Anatoa kilichokuwa kiko kati na kati. Kuna na hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ya ma'shara almuhajirin khisalun khamsi, enyi kongamano la muhajirin, kuna mambo matano. Inibtulitum bihinna wa nazalna, mukijaribiwa kwa mambo hayo na yakateremka kwenu. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, an tudrikuha, na nataka ulinzi kwa Allah si kukufikeni mambo hayo. Lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'unu wal awja'u allati lam takun fi aslafihim, haita dhihiri zina. Alfahisha bimaana zina, lakini anaingia na machafu mengine. Kifupi, hautadhihiri utendaji wa dhambi kubwa fi qaumin qattu, katika jamii za watu hata siku moja, kuanzia zinaa na dhambi nyingine, hata yulinu biha, mpaka ikafikia watu wanatangaza hayo madhambi makubwa. Illa fasha fihim at-ta'unu, isipokuwa Allah atawaenezea maradhi ya mripuko, wal auja'u, na maradhi yenye kuambukiza, allati lam takun fi aslafihim, ambayo hayakuwahi kupatikana kwa watu wa mwanzo waliopita. Walam yanqusu almikyala walmizan, hawatapunguza sawa vipimo vya aina yoyote ile, illa ukhidhu bisinina wa shiddati almu'na, isipokuwa watakamatwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukame, sawa wa shiddati almu'na, na mambo kuwa magumu mabaya, kazi zinaharibika, biashara zinaharibika, mipangilio inakwenda ndivyo sivyo, sawa Wajauri sultan, na watawala waovu, watawala ambao wakikaa kwenye madaraka wao wanachoangalia ni matumbo yao na mambo yao. Akikaa akilala akiamka, mtawala anawaza jana alikunyang'anya kitu fulani, leo akunyang'anye nini? Kwa kila siku, leo mnanyang'anywa hichi, kesho mnanyang'anywa kile. Wakikaa tu wazee, leo bwana tunatamani tupate milioni 50 mathalan, fasta fasta, mutatafutiwa jambo nyinyi, mutalazimishwa nalo, mtakwamishwa nalo, alimradi mzitoe pesa. Naweza mkaambiwa kuna bima sijui ya nini, ni lazima ukate, huna ingia pembeni huko. Hii ni ahadi na ni kilipo cha matendo yetu, lakini na hawa wanaofanya hivi na wao, Allahu almusta'an. Allah tuhifadhi, na ndiye anayetaka msaada Allah, lakini ni mtihani mkubwa. Walam yamna'u zakata amwalihim, na hawatazuia watu kutoa zaka kwenye mali zao, illa muni'u alqatra min as-samai, isipokuwa zitazuiliwa mvua kunyesha. Hazitanyesha mvua, na zikinyesha zitaleta maafa. Angalieni ndugu zetu duniani huko, nchi za mbali huko, mvua zinavyonyesha maafa gani yanawapata. Mvua zinang'oa majumba, zinang'oa viwanda, zinachukua kila kitu, asuyud. Walaula albahaimu lam yumtaru, na kama si wanyama wasingenyeshezewa mvua hata lile tone moja. Wala naqadu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim, na hawatatengua ahadi ya Allah na ahadi ya mtume wake, isipokuwa Allah atawasalitisha juu yao adui asiyekuwa wao. Fayakhudhu ma fi aidihim, atachukua zile mali walizonazo. Wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillahi, na haitafikia zama watu wasihukumu viongozi wao kwa kitabu cha Allah, Illa ja'ala ba'suhum bainahum, isipokuwa Allah atajalia mashaka yao, matatizo yao ni kwao kwa wao, wao kwa wao, ndani yake yatapatikana mashakili mazito. Ala kulli hali, ndugu zangu, ibada ya zaka ni ibada muhimu, sawa eh? Ibada ya zaka ni ibada muhimu, sawa eh? Ambayo tunapaswa kuchunga, si kitu cha kutajwa tu twende mbele hatujui umuhimu wake. Hapana, ibada ya zaka ni ibada muhimu, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Hiyo ni hadithi ambayo rawahu al-Hakimu juzuu ya 4 hadithi nambari 582 bisanadin hasan, wa rawahu Ibn Majah katika sunani yake hadithi nambari 4019, wa awradahu al-Sheikh al-Albani fi as-Sahiha hadithi nambari 106 107, wa dhakara turuqahu wa shawahidahu. Tayib, namalizia kutaja hadithi hii hapa. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abi Hurairah anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuonesha targhib na mahimizo yaliyokuja kuhusiana na zaka. Sawa eh? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu amesema, man atahu Allahu malan, yoyote atakayepewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, falam yuaddi zakatahu, halafu asiitolee zaka mali ile, yeye akawa anakusanya tu, muthila lahu yawma alqiyamati shujaan aqra, atamithilishiwa yeye siku ya Kiyama nyoka mwenye upara. Sawa eh? Ashujau alhayatu aldhakar, sawa eh? Ni majoka makubwa madume. Wal aqra alladhi tam'atu ra'sahu likathrati summihi, ni yule ambaye kinanyonyoka kinang'ara kichwa chake kwa upara kutokana na ukali na wingi wa sumu walionayo. Huyu utafungwa naye, utamithilishwa naye siku ya Kiyama, utapewa, utawekewa naye, atakuadhibu. Lahu zabibatani yatuquhu yawma alqiyamati, huyu ana alama mbili nyeusi juu ya macho yake. Sawa eh? Atakuwa anamtafuna huyu bwana siku ya Kiyama. Thumma ya'khudhu bilahzamataihi, yani shidqaihi, halafu atamkamata hizi sehemu za chini ya masikio hizi shidqaini, sawa eh? Atamtafuna sehemu hizi hapa. Thumma yaqulu, alafu atasema ana Malik, mimi ni Malik, ana kanzuk, mimi ndio ile hazina uliyoiweka duniani. Thumma tala wala yahsabanna alladhina yabkhaluna ila akhir alaya, alafu akaitaja aya hii katika suratu Ali Imran aya nambari 180. Almuhimu ni kwamba hiyo ni hadithi sahihi ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 1403 wa Nasai juzuu ya 5 hadithi nambari 39. Ala kulli hali ni kwamba ndugu zangu, ibada ya zaka ni kitu cha msingi. Kwa hivyo tujue umuhimu wa zaka. Kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa wasaa, amemkunjulia katika maisha yake, akamtilia baraka katika riziki zake, kipato chake kikawa kikubwa, basi yakumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki yake kwenye ile mali aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuadhini adhani ya Isha biidhnillah. Tayib, tukiendelea tukirudi katika kitabu Manhaju Salikin, kitabu Zakati wa Urudhi Tijarati, kitabu chuo cha zaka na yale mafungu ya biashara yanayopaswa kutolewa zaka. Wa hiya wajibatun ala kulli muslimin hurrin. Shekhe anasema zaka ni wajibu kwa kila Muislamu aliye huru, aliyeko huru, malaka nisaban, aliyemiliki kiwango maalumu cha mali ambacho kimefikia kutolewa zaka. Wala zakata fi malin, na hakuna zaka katika mali yoyote ile Hata yahula alaihi alhaulu, isipokuwa ipitiwe mali hiyo na mwaka mmoja. Illa alkharija min alardi, isipokuwa mali inayotoka ardhini. Wama kana tabi'an lilasli, na ile ambayo inafuata asili. Kuna asili ya mali imeanza, halafu kuna kitu kinakuja baada ya ile asili kuwepo. Tumeelewana? Wama kana tabi'an lilasli, na ile yenye kufuata asili. Sawa eh? Hii haijawekewa sharti mpaka ipitiwe na mwaka, itatolewa zaka siku itakayopatikana tu. Kama nini vile? Kama kana ma'in nisabi, kama vile kukua. Sawa eh? Yale mafungu ya biashara, ile mali inayotolewa zaka au mtu mali alionayo itakapokuwa. Sawa eh? Wa ribhi tijarati, na faida ya biashara. Sawa eh? Vitu viwili hivi vitakapopatikana, basi hapo hapajawekwa sharti ya mwaka mmoja. Kana ma'i nisabi, mfano wake ni kama alivyosema Sheikh Abdurrahman Adil ibn Yusuf Al-Azzazi katika kitabu hichi na Tamamul Minna fi Fiqh al-Kitabi wa Sahih as-Sunna, juzuu ya pili ukurasa nambari 222, anasema wayustathna min al-hawli umur, katika hii ibada iliyowekewa mwaka mmoja ili itolewe zaka, ibada zilizowekewa mwaka mmoja nani mali zilizowekewa mwaka mmoja ili zifae kutolewa zaka zipitiwe na mwaka mmoja. Hapa kuna vitu vinavuliwa haviingii hapo. Cha kwanza, alkhariju min al-ardi, ni vile vitu vinavyotoka ardhini, liqaulihi ta'ala wa atu haqqahu yawma hasadih. Na hivi vitu vinavyotoka ardhini makusudi yake ni matunda, nafaka na matunda. Sawa eh? Tekelezeni haki zake ile siku mnayovuna. Kwa hiyo siku mtu anayovuna ndio siku ambayo anatoa zaka hapo hapo. Sawa, Suratul An'am aya nambari 141. Fahadha yakhruju zakatahu yawma alhasad, huyu atatoa zaka yake siku ya kufanyaje? Naam, siku ya kuvuna. Nitajul mawashi, tuliposema sasa kana ma'in nisabi ni kama vile kukua, kuongezeka yale mafungu sawa ya mali ambayo yanataka kutolewa zaka yakiongezeka, sawa, kile kilichoongezeka hukumu yake ni hukumu ya kile kile cha asili yake. Ai idha waladat almawashi athna alhaul, mfano wanyama alhawashi ni wanyama kama wakina ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, wote hao ni almawashi. Sawa eh? Atakapozaa wanyama hawa katikati ya mwaka, fa inna hadhihi sighar, hakika hawa wadogo hawa tudafu ala nisabi, wanaegemezwa kwenye mafungu yale yale mtu aliyokuwa nayo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yab'athu as-su'ata liakhdhi zakati as-saimati, alikuwa anawapeleka wakusanyaji zaka. Sawa eh? As-su'a ni wale watu wanaotembea na kukusanya zaka, watu wenye maarifa na fiqhi, wanajua hichi kinafaa, hichi hakifai kuchukuliwa zaka. Liakhdhi zakati saima, kwa ajili ya kuchukua zaka za wanyama kama hao ngamia, ng'ombe na mbuzi na wengineo. Wa fiha sighar wal kibar, na ndani ya hicho ya hiyo mali iliyokuwa inachukuliwa zaka walikuwemo wadogo na wakubwa. Wala yastafsilu ahluha, wala hapambanui kwa wale watu wake. Fayaqulu, akasema mata wulidat hadhihi, huyu amezaliwa lini? Bal yahsabunaha, bali wanawahesabu wale wadogo. Wayukhrijunaha ala hasabi ruusiha, na wanatoa zaka kwa kiasi ya ile idadi ya wale wanyama walivyo. Maelezo ya pia ukiangalia katika Asharh al-Mumti juzuu ya 6 kurasa nambari 23 utayapata. Lakini aliposema kwamba waribhu tijarati, sawa, ribhu tijara Ay al-arbahu zaidatu ala ra'si mali tijarati athnaa al-hawl. Sawa eh? Ni zile faida zilizozidi juu ya kile kichwa cha mali, yani juu ya ile mali ya asili ya biashara, athnaa alhaul, katikati ya mwaka, kabla mwaka haujamalizika. Fa innahu yahsabu ala asli yuhsabu ala asli ra'si almal, hakika hii inahesabiwa juu ya ile mali, kichwa cha mali ya asili. Sawa eh? Wewe ni mfanya biashara mathalan, wakati unaanza biashara yako, mali yako ulikuwa na milioni 40 mathalan au 50, lakini baada ya miezi 6 mbele, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita ukawa umeongeza, sasa umekuwa na milioni 200. Umeleta faida, biashara zimeleta tija, una milioni 200. Usije ukasema ninayowajibikiwa mimi kutoa zaka ni hii milioni 40 tu niliyoanza nayo. Tumeelewana? Hichi chengine kilichozidi, la, mambo hayako hivyo. Tumefahamiana eh? Kilichozidi wewe zaka yako itapigwa hesabu kutokana na ulicho nacho. Tumefahamiana eh? Ukikamilika mwaka mmoja imeshaongezeka zaidi na zaidi na zaidi, na wewe hesabu yako ya zaka inazidi. Sawa eh? Kwa sababu kile kilichozidi kimetokana na kile ambacho wewe ulifanya nini, ulianza nacho, ulikuwa nacho. Tayib, lianna ribha far'un, kwa sababu faida ni tanzi hii. Sawa eh? Ni tawi hili. Wal far'u yattabi'u al-aslu, na tawi linafuata nini? Shina. Sawa eh? Tawi linafuata asili. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib. Kwa hivyo hivi ndivyo inavyozungumzwa. Kana ma'i nisabi, kama vile kukua mafungu yale ya zaka, biashara ile unayofanya imekuwa, wa ribhi tijarati, na biashara kuleta faida. Fa inna haulahuma haulu aslihima, hakika mwaka wa viwili hivi, faida ya biashara, kukua kwa biashara. Tumefahamiana? Mfano una ng'ombe wewe 100, sawa eh? Baada ya miezi 7 ng'ombe kadhaa pale, pengine ng'ombe 80 wamezaa, sawa eh? Ukawa na ng'ombe 180. Tumefahamiana eh? Baada ya miezi 2 wakazaa tena wakamalizia, pengine ulikuwa na ng'ombe majike wote 100 ni wanawake, una ng'ombe 200, zaka yako itaongezeka. Tumefahamiana eh? Zaka yako itakuwa kwa idadi ya wale ng'ombe ulio nao. Kwa hiyo fa inna haulahuma, hakika mwaka wa faida na hii nyongeza iliyozidi, mwaka wa viwili hivi, haulu aslihima, ni ule ule mwaka wa asili, yani kule ambako hivi viwili vilitokea, hii faida na hii nyongeza. Tumefahamiana eh? Au mathalan, ala kulli hal, nadhani mifano hii inatosha, so mifano iko mingi. Kwa hiyo ikija nyongeza juu, wanasema nyongeza hujajue nini. Sasa ili fungu, sawa eh? Hukumu yake ndio fungu ya nyongeza yake, ndio hukumu ya nyongeza yake. Hukumu ya fungu ndio hukumu ya nyongeza yake. Mmenielewa? Haya, wala tajibu zakatu illa fi arba'ati anwa'in, na haiwajibiki zaka isipokuwa kwenye mali za aina nne. Asaimatu min bahimati al-an'ami, ni wale wanyama wanaochungwa wanaopelekwa malishoni. Sawa eh? Asaimatu min bahimati al-an'ami ni wale wanyama ambao mtu mwenyewe anawatoa hapa asubuhi anawapeleka machungani huko, mnyama kule anakula anachotaka mwenyewe. Sawa eh? Asaimatu min bahimati al-an'ami ni wale wanyama wanaochungwa machungani huko maporini, wakapelekwa huko wakaenda wakachungwa, sio wale wanaofungiwa ndani. Hawa wanaofungiwa ndani, pengine mtu ana ng'ombe lakini hawatoi nje, wanatafutwa majani huko wanaletewa hapo.
Ana ngamia ni hivyo hivyo, ana mbuzi ni hivyo hivyo. Hawa wana hukumu yake, tutakuja kuitaja biidhnillahi alkarim. Asaimatu min bahimati al-an'am, wale wanyama ambao mwenyewe anatoka nao anakwenda nao huko kuchunga, alafu jioni anarudi nao. Hiyo ni aina ya mwanzo. Wal khariju min al-ardi, na vile vyenye kutoka katika ardhi tumetaja nafaka na nini na matunda, sawa. Wal athmanu, sawa, na vitu vyenye thamani. Tumefahamiana eh? Na vitu vyenye nini? Na vitu vyenye thamani kama vile dhahabu na fedha, sawa eh? Wa urudu tijarati, na ile mali ya biashara, sawa eh? Na ile mali ya nini? Na ile mali ya biashara. Hapa ndipo panapotolewa zaka. Darsa yetu biidhnillahi alkarim iishie hapa kwa siku ya leo, alafu tutakuja sasa kuchambua moja baada ya moja, moja baada ya moja, kipengele baada ya kipengele. Wallahu a'la wa a'lam. Kuna sehemu haijafahamika tuirejee?
Kuna baadhi huku nadhani huyu shekhe hakuwa ile ya mwanzo wametoa ile
Naam,
ni wala tajibu zakatu illa fi arba'ati anwa.
naam,
Ule kusema ni sharti au ni
tulitaja sharti. Hapa tunataja yale mafungu sasa ya biashara, zishakamilika sharti, sawa eh? Sasa wewe unayetaka kutoa zaka ni kitu gani utoe zaka? Ni mali gani utoe zaka? Wallahu a'lam. Alena swali inshallah. Naam, Sheikh wangu.
Na kama hapo uliposema ibada ya sala inaendana na zaka,
Naam. Naam.
ile kusali mtasali pale pale mbele ni ile zaka ya wajibu au na sadaka nyingine kama ni zaka ng'ombe, sababu hapa kule tunataja zaka.
Yaani Uislamu umewajibisha zaka ya lazima ambayo hii ni ya watu maalum, na hii inafanywa msimu hadi msimu, sawa eh? Au baada ya tukio fulani, sawa eh? Tutakuja kuongezea biidhnillah katika darsa ifuatayo na kufafanua arrikaz, kasiki, sawa eh? Hii ni zaka ambayo ni wajib baada ya muda maalum uliotajwa na sheria, mwaka hadi mwaka, au kama hivi vingine ambavyo vinatokezea kama hiyo, kwa fursa tu imetokezea mtu kaokota kasiki, sawa. Na hii kasiki ina maelezo yake, au msimu hadi msimu, mfano maembe, sawa mpunga, mahindi na vitu kama hivyo. Tumefahamiana eh? Hivi vina msimu hadi msimu, lakini tukasunishiwa sasa, hii ni khiari na hii ndiyo ngumu. Tumefahamiana? Ukitaka kujua hii ndiyo ngumu, tazama baada ya kuswali swala ya faradhi hapa ni wangapi wanakaa wanaswali swala ya sunna? Naam, ni wachache. Kila mmoja baada ya salamu watu wanapigana pale kule kwenye milango, kila mmoja anakimbilia nje, wala si kwamba kuna dharura ya msingi imemtoa, la, ule moyo wake tu ulivyodhoofika na imani yake ilivyokufa, mtu yuko hivyo. Hayo ndio maisha yake mpaka anakufa. Sasa tumewekewa sadaka. Hii sadaka hii ndio inaendesha mambo ya Waislamu mengi. Tumefahamiana eh? Hususan katika zama hizi ambazo tuko nazo.
Maskini ni wengi zaidi, matajiri ni wachache. Tumefahamiana eh? Na sadaka inahitajika kila siku. Mfano kama misikiti au shekhe wangu, tumepata mfadhili hapa amedhamini harakati za msikiti zote. Yani msikiti umeshakamilika, tunatekeleza ibada sasa hivi, sawa. Bati imezuka kwa upepo, yupo mtu ambaye kasema ikiezuka bati mje mchukue nyumbani, mje mchukue dukani. Taa imeharibika, sawa eh? Ukuta umepasuka, zulia limeharibika na mfano wa vitu kama hivyo, yupo. Haya ni mambo tunatengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo ikiwa una pesa nyingi za kutoa zaka au wewe ni maskini unapata riziki tu ya kawaida, hii ndiyo sehemu ya kuweka. Na shida nyingine mbalimbali zinazokuja za Waislamu ambazo tunapaswa tuzitatue kutokana na hali ilivyo, hatupaswi mtu kumwacha mkono, sawa eh? Sasa hii ni ile zaka ya lazima uliyoitaja wewe, ambayo ni mwaka hadi mwaka au msimu hadi msimu. Ama ya kila siku hii ni zaka ni sadaka ya kujitolea, ni sunna hii. Hii ndio inayotengeneza utu, sawa eh? Na mambo mengine mbalimbali ya kheri yanapatikana kwa hizi sadaka, harakati za Uislamu zinakwenda mbele. Naam.
Lakini samahani bado kidogo, nataka ile aya za sala pale mimi kuna zaka ninayoitaka ile ya sala na zaka inakuja pale mbele ya sala. Ni hii ya lazima au ya sunna?
Iliyokuja pale ni ya lazima, iliyokuja pale ni ya lazima, si ya sunna. Wa aqimu salata wa atu zakah, sawa eh? Simamisheni swala kila siku na toeni zaka kwa msimu maalumu na watu wenye sifa maalum. Swala ukiwa tajiri, ukiwa maskini, ukiwa nacho, ukiwa huna, ukiwa mzima, ukiwa mgonjwa, ukiwa mjini, ukiwa msafiri, lazima uswali. Ukiwa mtukufu, ukiwa dhaifu, vyovyote uwavyo lazima uswali. Ama kwenye zaka uambiwe utoe zaka mpaka uwe na sifa maalum. Ama kwenye sadaka, ikiwa unacho kidogo mfukoni cha kutoa hapa, nayo unatoa sadaka ya kawaida, sawa eh? Wallahu a'lam.
Na labda baadhi ya kama kutoa sadaka ingine mpaka zaka inakuwa vipi? Na zaka na kuna kwa sadaka kama sema ka sadaka na tajwa leo aina nani? Lakini mwanzo
Pale yale ni majina katika majina ya zaka, sawa eh? Ile ni jina tu, ni kama mtu kuitwa binadamu. Vipi hapo? Na wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi.